Kitaifa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekabidhi fomu wagombea wa vyama viwili vya siasa wanaowania kiti cha urais wa jamhuri katika uchaguzi mkuu wa Oktoba, akiwemo mwenyekiti wa chama tawala Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Mwanahabari wetu Salumu Mkambala anaripoti.
Akisindikizwa na umati mkubwa wa wafuasi na wapenzi wa chama chake kuchukua fomu hizo katika ofisi za tume hiyo jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete aliwasili katika ofisi hizo akiambatana na mgombea mwenza visiwani Zanzibar Dr. Gharib Bilali, makamu mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Pius Msekwa, katibu mkuu wa chama hicho Yusufu Makamba. Akimkabidhi fomu za uteuzi katika nafasi ya urais zilizoambatana na fomu za maadili, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Lewis Makame amemweleza mgombea urais mtarajiwa kuwa fomu hiyo ya gharama ya shilingi milioni 1 inatakiwa ijazwe na wadhamini wasiopungua 2000 katika mikoa 10 kati ya hiyo miwili ya Tanzania visiwani.
Kwa hiyo mikoa 8 Tanzania bara na miwili Tanzania Zanzibar. Na tumetoa hii sehemu ya udhamini, tumetoa nakala 10 ili uweze kupita kwenye hii mikoa kwa haraka, usitegemee kuzunguka na hiyo fomu moja.
Akipokea fomu hizo kwa mwenyekiti wa tume hiyo ofisini hapo, mgombea urais mtarajiwa Dr. Kikwete amemhakikishia mwenyekiti huyo kutimiza yote yanayotakiwa na kurejesha fomu hizo zikiwa zimekamilika kwa muda unaotakiwa.
Lakini umethibitisha kwamba barua ya uteuzi imefika, taarifa ya uteuzi imefika na umepokea fomu na umetueleza yanayotakiwa kufanywa kwa sisi baada ya kupokea hizo fomu, kupata wadhamini 2000 katika mikoa 10 au wasiopungua 2000 katika mikoa 10. Umetueleza pia kuna fomu za kujaza za masharti ya maadili na mengineyo yote yamo kwenye masharti hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, na kuhakikishia kwamba tutafanya kama inavyotakiwa.
Mgombea mtarajiwa wa chama cha NCCR Mageuzi Bwana Hashim Sipunda Rungwe naye amefika katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu hizo ambazo amekabidhiwa na mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Lewis Makame.
Ni matumaini yangu kwamba sisi sasa ni wagombea watarajiwa na kwamba baada ya kuchukua fomu hizi tutatekeleza taratibu ambazo tumeelekezwa na tume, na iwapo tutafanikiwa kuwa hatuna dosari, tutakuwa wagombea rasmi.
Kutoka Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.
Siku moja baada ya kuchukua fomu ya kuwania uteuzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kugombea urais kupitia chama chake, mwenyekiti wa DP Mchungaji Christopher Mtikila amehukumiwa kwenda jela miezi 6 na mahakama ya wilaya ya Ilala baada ya kushindwa kulipa deni la zaidi ya shilingi milioni 9 alizokuwa anadaiwa. Kutoka mahakamani, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Joyce Minde Julai 29 mwaka huu baada ya mchungaji Mtikila kukaidi wito wa mahakama mara tatu wa kwenda kutoa maelekezo kuhusu madai hayo. Kesi hiyo ya madai namba 78 ya mwaka 2008, mlalamikaji ni Bi Paskazia Matete ambaye alitakiwa kulipa kiasi cha shilingi 600,000 kama gharama ambazo mchungaji Mtikila alipaswa kutumia kwa muda wote ambao atakaa gerezani. Kabla Mtikila kupelekwa gerezani, uliibuka ubishani ambapo polisi hawakutaka kutekeleza agizo la mahakama na badala yake wakataka ajidhamini na kurudi siku inayofuata, jambo ambalo lilipata upinzani mkubwa kutoka kwa mlalamikaji.
Kwa na hela hiyo tu walionichangia watu, nitakaa ninateseka mpaka lini? Nimetoa mpaka akiba yangu ile ya nani ya pension, nile nini? Yeye na mke wake anastarehe.
Baadhi ya wananchi waliofika mahakamani hapo kushuhudia tukio hilo wameshangazwa na kitendo ambacho polisi walikuwa wanafanya cha kutaka Mtikila ajidhamini.
Sikitisha na hii Ninachosema ni kwamba kwa kweli inasikitisha unapoona kwamba haki haitendeki. Huyu mama kama anavyodai hapa ni kwamba amesumbuka kwa muda wa miaka 3 akifuatilia hii kesi yake. Mahakama ambacho ni chombo cha kutoa haki tayari kimekwisha toa haki kwamba huyu bwana Mtikila Akafungwa miezi 6 kwa gharama za huyu mama ambazo ni 600,000. Mama amekwisha toa shilingi 600,000 kwa ajili ya bwana Mtikila kufungwa na ile hati ya kumkamata imetolewa. Sasa ninashangaa hawa polisi ni kitu gani kinachowashinda kumchukua huyu bwana wakampeleka gerezani.
Akizungumza na ITV muda mfupi kabla ya kupanda Defender, Mtikila amesema anaamini kuwa kesi hiyo itakwisha na atarudi kuendeleza harakati zake za kugombea urais.
Ilitolewa ruling ya kufungwa miezi 6. Sikujali kwa sababu hii kesi, huyu mtu tulifanya biashara. Iko kesi ya kwangu pia hapa nayo mdai yeye. Mahakama ilikataa kuziunganisha hizi kesi ili zitoe haki. Na mimi sikusikilizwa, nilikataliwa. Sijasikilizwa hata kidogo. Nimesikilizwa upande mmoja na kutolewa hukumu hii. Si ya haki, lakini kwa sababu si mwisho, siogopi vitu hivi.
Sasa mchungaji anatokea jana tumechukua fomu. Je, sasa harakati zetu vipi za kuingia Ikulu?
Najua nitaendelea. Hili ni jambo la muda tu kwa sababu ni la haki. Nitaendelea. Nilijua na hapa sikukamatwa. Nimekuja mimi mwenyewe kutaka hukumu na proceedings kwa sababu wanasheria wangu wanataka kuzishughulikia kwa sababu si halali kitendo hiki.
Kama ambavyo unaweza kuiona gari hiyo hapo, ndio gari ambayo inamchukua mchungaji Mtikila na kumpeleka huko gerezani kwenda kutumikia miezi 6. Nikiripoti kutoka katika mahakama ya Samora, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM amewataka wanachama wa chama hicho kufanya kampeni za nguvu kwa kutodharau vyama vya upinzani ili kujihakikishia ushindi katika uchaguzi mkuu unaofanyika mapema mwezi Oktoba mwaka huu. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Akihutubia maelfu ya wanachama wa CCM mkoa wa Dar es Salaam akiwa na mgombea mwenza Dr. Gharib Bilali baada ya kumsindikiza kuchukua fomu za kugombea nafasi ya urais, Rais Kikwete amewataka wanachama kuelezea yaliyofanyika na yasiyofanyika pamoja na matatizo yanayokabili sekta ya afya, elimu, rushwa na jinsi watakavyokabiliana nayo katika kipindi kijacho.
Siku ya kupiga kura tuhakikishe kwamba watu wamejitokeza kwenda kupiga kura. Hapa ndio umuhimu wa mfumo wetu. Chama cha Mapinduzi kimeanzia kwenye shina, kwenye nyumba kumi kipo. Kila mmoja balozi wa nyumba kumi awatambue watu katika nyumba zake kumi, awatambue waliojiandikisha na wasiojiandikisha. Katika kazi ya kuwashawishi waunge mkono CCM inaanzia kwa balozi. Kila mwanachama awatambue watu jirani zake waliojiandikisha kupiga kura. Lazima tujitume usiku na mchana, kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 30, ili tarehe 31 tunapiga kura, tuna matokeo yake yatatuelekeza kwenye ushindi.
Akitoa shukrani kwa Rais Kikwete kwa kumteua kuwa mgombea mwenza, Dr. Gharib Bilali ameahidi kutumia uwezo wake wote katika kujenga umoja na kuhakikisha taifa linasonga mbele katika nyanja zote na kuahidi kuinadi sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyoainisha majukumu kwa kipindi cha miaka 5.
Na nitamsaidia Mheshimiwa Rais Kikwete kwa nguvu zangu zote kuhakikisha taifa hili linaendelea kuwa taifa la mategemeo, la matumaini kwa vijana, wazee na wale waliokuwa wamo katika shughuli zao mbalimbali katika sekta binafsi na katika sekta za serikali au za jamii. Wajibu huu tuliopewa na Chama cha Mapinduzi, ilani yetu imeainisha vizuri nini majukumu yetu, lakini kazi za chama ni kazi ambazo tumejichagulia sisi wenyewe tuzifanye na tumezikubali, na mimi siwezi nikaenda kinyume na Chama cha Mapinduzi.
Akimkaribisha mwenyekiti wa CCM Taifa, katibu mkuu wa CCM Yusuf Makamba amemhakikishia mwenyekiti huyo wa taifa Rais Kikwete wanachama wa chama hicho watafanya kampeni kwa nguvu zao zote kutokana na kuridhishwa na serikali ya awamu ya 4 iliyotekeleza ilani ya uchaguzi.
Huyu anayetoka vitani ana cha kuonyesha mkononi. Mheshimiwa Jakaya yule pale alikuwa vitani kwa muda wa miaka 5, Ana cha kuonyesha, ataonyesha shule, ataonyesha barabara, anaonyesha zahanati. Rafiki yangu Dr. Slaa hajaingia hata mitani, anaanza kujisifu.
Ni nderemo na vifijo vya wanachama wa CCM mkoa wa Dar es Salaam wakirudi kumsindikiza mwenyekiti wa taifa wa chama hiki Rais Jakaya Mrisho Kikwete katika ofisi ndogo za tume ya uchaguzi alikoenda kuchukua fomu za kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Katika eneo hili la barabara la Lumumba, ofisi ndogo ya CCM makao makuu. Kutoka jijini Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Vurugu, malalamiko na kuanguka kwa mawaziri watano na mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ndio mambo yaliyotawala kura za maoni ya CCM zilizofanyika kote Unguja na Pemba. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Ofisi za CCM za wilaya zikianza kupokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wagombea waliokuwa wakigombania nafasi za udiwani, uwakilishi na ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Mawaziri wawili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waziri wa afya na ustawi wa jamii Mheshimiwa Sultan Mohamed Mugheri, waziri wa kilimo, uvuvi na mazingira Mheshimiwa Burhan Sadat, na manaibu waziri watatu wa mawasiliano Mheshimiwa Ali Ussi, naibu waziri wa maji, ujenzi, nishati na ardhi Mheshimiwa Tafana Kasim, naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Khatibu Suleiman, pamoja na mbunge wa Kwamtipura ambaye ni mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Zuberi Maulid ni baadhi ya vigogo walioanguka katika kura hizo za maoni. Kura hizo za maoni pia zimeshuhudia wabunge na wawakilishi wengi wakishindwa kurudi katika majimbo yao, hali inaashiria kuwepo kwa sura nyingi mpya katika baraza la wawakilishi na katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. ITV ilishuhudia wanachama wengi wa CCM walioshindwa wakipeleka malalamiko yao kupinga matokeo, huku kukiwa na taarifa za ujanja wa kupachika wanachama wapya na vurugu za utaratibu wa upigaji kura katika majimbo mbalimbali.
Namba 5 tena leo vile vile sishughuliki nayo, imechukuliwa na nani? Ngoma ndio ile ile. Tumechoka toka asubuhi jamani.
Sasa tatizo nini?
Tatizo hata sielewi, maana wamesema majina wameyakosea.
Umeona? Tumeingia katika mchakato kama ulivyoona, lakini naona haki haikutendeka. Mpinzani wetu alikuwa kidogo amewakumbatia viongozi wa jimbo. Hilo swala lilotuumiza, ndio tumeamua kusonga mbele, tumeandika barua kwa ajili ya hatua zichukuliwe tu.
Hatua gani?
Hatua ni moja, kulalamika tu, kwenda haki itendeke tu, ionekane kweli ubadhilifu umefanyika.
Akithibitisha kupokea malalamiko hayo, mwenyekiti wa CCM wilaya mjini Bwana Borafya Silima amesema chama kitakaa na kujadili malalamiko hayo Jumatano na kutoa mapendekezo yao, huku ngazi hiyo ikiwa haina uwezo wa kuamua uchaguzi kurudiwa. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.
Viongozi wa dini wametakiwa kutoruhusu nyumba za ibada kutumika kwa ajili ya kampeni za kisiasa. Mwanahabari wetu Abdulhamid Njovu anaeleza zaidi katika taarifa ifuatayo.
Ombi langu kwa diocese ni kuendelea kuhubiri vile vile na kwa nguvu ile ile umuhimu wa waliohusika katika vitendo vya rushwa kutubu na kurudisha mali zilizotokana na rushwa. Haitoshi tu kuungama, haitoshi tu kusema samahani, kwanza arudishe. Fikiria jioni jirani wako anakuibia ng'ombe wako, asubuhi mapema anakuja, baba askofu, samahani sana, yule ng'ombe yuko kwangu nimemuiba, naomba nisamehe. Sijui kama unataka kuombea kwa jina la Yesu nimekusamehe. Siamini hivyo. Lakini kwa hivyo watubu, lakini warudishe.
Ushauri kwa wapiga kura kwa mujibu wa neno la Mungu ni kuwa wachague watu wenye uwezo, wanaomcha Mungu, wa kweli.